Kwema?
Kwema kabisa Kasamaru.
Hongera kwanza.
Asante.
Kuna siku moja nilishai kukwambia unajua ni haujataka kujipa ufalme, lakini sisi tunakuona mfalme kwenye industry ya series, japokuwa umekuja hivi karibuni, lakini kila mtu anakujua.
Naam.
Unajua unachokifanya kama ni kikubwa zaidi.
Well, siwezi kusema kwamba nakijua moja kwa moja kama ninachokifanya ni kikubwa katika namna hiyo, lakini niseme napokea hizo comments au hizo salamu za pongezi kutoka sehemu tofauti tofauti, kwa maana mashabiki, wadau, watu wa habari kama ninyi ambao mnaniambia bwana unafanya vizuri, ongeza spidi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo impact kubwa ninayoipata ni kutoka kwenu. Kwa hiyo nitakachosikia kutoka kwenu hicho ndicho kinachokuwa kwangu kama kipimo naweza kusema. Naam.
Sawa. Season 2 ya Kombolela, kwa mtu ambaye hajaifuatilia season 1, hata akikutana season 2 ataipenda. Wengine anaweza akajua kama ni season 1. Na kibaya zaidi ama kizuri zaidi, nasema watu season 2 wanasema ni the best kuliko season 1. Nafikiri kuna vitu ambavyo umeviongeza. Mashabiki zako wakizishindanisha kazi zako na kujiamulia wao wenyewe kwamba hii ndio bora kwetu sisi. How do you feel?
I feel good. I feel really good. Nasikia vizuri, ni hisia tamu isiyoelezeka kwa sababu kwenye kufanya season 2 haikuwa kitu rahisi, naweza kusema Kasamaru. Mimi nitakwambia hapa ukweli. Wakati napewa contract ya season 2, mimi nilikuwa naogopa sana. Yes, sio kama sasa hivi nimerelax, bado naogopa, lakini kwa kipindi kile tension yangu ilikuwa kubwa zaidi. Niliogopa maradufu kwa sababu ni kitu ambacho kilifanywa kikaenda katika standard fulani. Kwa hiyo kurudi kulitakiwa either ni maintain that standard ama niende baa ya juu ya ile standard ya mwanzo kuliko kwenda chini kabisa. Kwa hiyo kurudi kwa Kombolela season 2 ilikuwa more of kurisk, naweza kusema. Niwashukuru Azam TV wameweza kuriski vizuri, wameriski kwangu, lakini na mimi nilivyoipata hiyo shilingi ya kuriski sikufanya nayo mchezo. Nikaamua kufanya kazi kweli kweli na Mungu ametusaidia katika namna kubwa. Mimi nilikaa mwezi mzima sina cha kuandika, naandika nafuta, naandika nafuta mpaka hiki unachokiona hapa. Yeah.
Noma sana. Familia ya Mzee Kikala still ni the best. Na tumependa story ilivyoama kina Cholo sasa hivi ni kina nanili Cholo sasa hivi ni Life is Good, wanasema LG. Kuto, watu jinsi ambavyo ziliama hizi story ya uliwaza nini kubadilisha hivi vitu na kule kwa Mzee Kikala bado visa kuendelea kuwa vile vile?
LG, okay. Well, nyumba iliuzwa wakahamia Kimanzichana ambao ni nje ya mji kidogo. Walioangalia season 1 watakuwa wanakumbuka vitu baadhi, wale ambao walikuwa wanafuatilia kabisa. Mwadawa tunafunga season, Mwadawa alikuwa ameparalyze. Tunafunga season, Siwa alikuwa kichaa, alikuwa anamroga Chiku kwenye harusi yake. Kwa hiyo Chiku tumefunga season ameolewa na mtu ambaye anajiweza. Kwa hiyo ilibidi season 2 niangazie maisha ya yule mtu ambaye anajiweza kule na nioneshe ana support vipi huku nyumbani. Kwa hiyo kurudi season 2 nyumba nimeshauza kule. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza, nimepewa mkataba wa kurudi season 2 narudije? Kwa hiyo ndo nikaja na hiyo wazo kwamba watakuwa katika nyumba ambayo iko nje ya mji Kimanzichana, ambao season 1 nilifunga Mzee Kikala anaikimbia ile nyumba, anasema nitakuwa Kimanzichana kwenye nyumba yangu nje ya mji nipumzike na haya yote, kwa sababu alikuwa amepoteza mke wake. Kwa hiyo nimerudi season 2, ameoa, ana mke mwingine, ni mtu mzima, anahitaji mtu wa kuwa naye pale pembeni anapolala, apate kikombe cha maji akikabwa usiku na jinamizi. Kwa hiyo ilibidi maisha yaendelee, aoe after 2 years, na kweli ana mke sasa, lakini mke amekuja na watoto watatu, wa kike wakiwa wawili, mmoja mwenye changamoto ambaye ni bubu, wawili, mmoja akiwa alikuwa na ndoa yake imemshinda karudi pale, lakini kuna wa kiume ambaye ni dereva tu wa bodaboda. Kwa hiyo ile combination imekuwa kubwa zaidi. Kwa kuna wale watoto wa Mzee Kikala, lakini kuna hawa watoto wa mke ambao wamekuja katika nyumba ile ile. Unajua, Kombolela ina reflect nyumba nyingi huko mtaani ambazo unakuta nyumba ni extended. Tunakuwa na watu tofauti tofauti katika nyumba moja. Babu, bibi, unaambiwa huyu ni mtoto wa shangazi nani sijui, yaani ushakutaga hizo nyumba. Watu wako pale na wana survive na wanakimbiza ndoto zao na wanakimbiza maisha yao. So tuko katika mstari huo bado wa kugusa zile hadithi zetu ambazo zinatugusa moja kwa moja.
Okay.
Sawa. Tukitoa Kombolela na mimi nimependa Jivu. Sema tu ni kwa sababu tu ilianzia kule kwenye Showmax nini. Unatujua bongo kwa kulipia bwana. Sisi kwetu ni vipengele.
Naelewa.
Tushazoea vingamuzi na nini. Jivu nimependa story, unyanyasaji, ubaguzi, mateso nini mule. Nafasi ya Jivu watu wengi nafikiri sasa hivi ndio inaanza kuruka kwenye Maisha Magic, nafikiri bado mchanga sana.
Maisha Magic. Ipo kama episode ya 6 ya 7.
Nafasi ya ukipewa nafasi ya producer kuizungumzia Jivu, mimi nimeona umefanya revolution. Hatujamzoea Abduli yule, sasa tumeona Abduli mwingine kama atakayotupelekea India, masuala ya familia familia wala fulani hivi, alafu anatukataa. Kwenye Jivu uliwaza nini? Hata zile ulipokuwa unachagua cast, unaona kabisa watu wanafanana, nikasema kama ni ndugu. Uliwaza nini kwenye Jivu?
Well, Jivu ni moja kati ya hadithi zangu bora ambazo niliamua kuitungua kabatini na nikawapa Maisha Magic kama zawadi, kwa sababu of course imeanzia Showmax, DSTV, tumeanzia Showmax MultiChoice ambayo sasa hivi ndio inaruka Maisha Magic. Ni moja kati ya hadithi kubwa ambayo nilikuwa naiona katika magnitude ile, kwa ukubwa ule, katika ile scale ambayo wewe umeiona, kwa sababu nilikuwa nimezoeleka kufanya hadithi ambazo watu wamenilabel kwamba Abdul, ukiona Uswahili it's Abdul, ukiona watu wamekaa kwenye nyumba sio sizoelekaleka it's Abdul, ukiona sijui watu wamevaa vijora wanaenda kusutana it's Abdul. So I wanted kubadilisha huo mtazamo, na kupitia hadithi ya Jivu na nikaona ni it's high time nawapa watu wateja wangu ama mashabiki zangu kitu kipya kizuri na cha utofauti. Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza mimi kufanya kazi MultiChoice, kwa hiyo kupitia Showmax ambayo sasa hivi pia ndio iko kwenye TV. Kwa hiyo Jivu ni moja kati ya story kubwa. Casting yake kama umeiona ni watu tofauti ambao nimezoeleka kufanya nao kazi pengine, na hata wale niliozoeleka kufanya nao kazi kama unaona mle, basi nimewabadilisha kweli kweli. Kule Bi Kikala anaitwa Juae, ni mtu mpya kabisa. Kwa mtu ambaye hajaiona Kombolela akimwona Bi Kikala anasema okay, huyu bibi jamani anaweza kusema kweli, anaweza kuongea. You see, na Wanda ambaye kule anaitwa Mpungwe, mmoja kati ya
Kama vitu naona kama yupo kwenye zile karakta zako fulani hivi aliingia
karakta zipi hizo?
zile fulani hivi. Unajua una zile karakta zako fulani hivi unamtengeneza mtu anakuwa emotion sana. Nilimuona kule pia.
Yes, na Wanda ni moja kati ya waigizaji wakubwa ambao tuko nao hapa nchini sasa hivi. Ukiniambia sasa hivi unitajie my top 2, Sadam na Wanda atakuwa pale ananing'inia. Kama sio namba 1 basi namba 2. Lakini kwangu mimi nampa namba 1 kwa sababu ni mtu ambaye nimefanya naye kazi, nimefanya naye Zahanati ya Kijiji, na nashukuru alipata tuzo ya mwigizaji bora wa kiume mpambe kupitia Zahanati ya Kijiji. So Nawanda is the best actor that we have. Na kwenye character kule kama ukimuona amefanya character kubwa sana kutokana na hadithi ilivyotaka. So tu inaanza anazika mtoto kama umeiangalia. Yeah. Hata kwenye kipindi kizima ukiangalia unaona kabisa amefanya performance ya highest degree. So ni mwigizaji bora kwangu, na ndio maana nikaona nimpe script ya Jivu na ameitendea haki. Yeah.
Hii kibongobongo tumeona kuna baadhi ya tamthilia zimetumia watu ambao wana asili ya rangi rangi, watu wa ghaibuni, lakini wametoka katika ule uhalisia. Unajua kuna vitu vingine ukileta bongo just unaweza kusema ni ngumu Watanzania kuvibelieve kwa sababu ya nature yetu. Lakini wewe uliweza kuishi na familia za Kiarabu ambazo Tanzania au za Kihindi ambazo Tanzania zimeishi katika maisha ya kunyanyasana wenyewe kwa wenyewe, kubaguliwa nini, ipo hiyo kitu. Unafikiri uliwini wapi kutumia mfano hizi familia za ughaibuni alafu wakaweza kumatch kwenye story yako na watu wakaelewa?
Unazungumzia Jivu sio? Kasamalu, kuna maisha mengi yanaendelea katika majumba huko ya watu tofauti tofauti. Pengine Jivu nimechukua watu kama Waarabu kama case study, lakini kuna Waswahili wananyanyasa wenzao huko kwenye majumba, kuna Wahindi wananyanyasa watu, kuna Wazungu wananyanyasa watu. Kwa hiyo Jivu was more of kuonesha matabaka ya walionacho na wasionacho hapo tu, na namna gani hawa wasionacho mabega yao yanatumika na jasho lao linatumika kunyonywa ili kuwajazilizia walionacho. Sio kama unanielewa. It's more of the haves and the have nots, walionacho na wasionacho, na matabaka mawili makubwa tu, lakini hapo katikati mapenzi yakipita kama kamstari kembamba sana kanachowatenganisha.
So yeah, so it's more of vita ya matabaka ya walionacho na wasionacho, na hawa wasionacho wanavyonyanyasika kusujudia walionacho ili maisha yaende. Utaona tabaka la wafanyakazi wakina Ajuae wako pale wanafanya kazi. Ajuae anateseka kweli kweli, lakini kwenye moyo wake ana siri nyingi zinazomhusu. Ukimwangalia mwanae Kawia, Mpungwe na vitu vya namna hiyo.
Sawa. Moja ya kitu ambacho nilikuwa napiga story, baadhi ya karakta zako waga ni washikaji zangu.
Sawa kabisa.
Nilipiga story na baadhi, hata leo interview baadhi ya watu. Nikamwambia Abdul ni producer namna gani? Mwingine anasema is my brother.
Okay.
Yaani ni kaka yangu, sio boss. Sababu mimi namuona kama kaka yangu. Nikamwambia nifanya kazi kwa mtu ambaye ananilipa kama mdogo wake. Yaani unajua kuna ile ukimpa hela mdogo wako just uhesabu mfukoni, just unatoa bana.
Unampa.
Kaka na shida 200, shika 1000 itakufaa. Unaelewa? Umewini wapi? Kwa sababu najua producer wengine like mimi ndo boss, mimi ndo producer, nimekupa character, tulia pale. Unawini wapi kuishi na watu humble kiasi kwamba wanakuchukulia as a brother? Nitakwambia hivyo, sio ananiambia Amina wakati anajifungua mama yake mzazi alikuwa wa pili, wewe ulikuwa wa kwanza kufika. So nikajiuliza, hey bwana, kwamba mama tu alichelewa, mwamba aliwahi kufika. Unawini wapi kuishi na watu wako vizuri kiasi hicho?
Maisha ni funzo Kasamau. Maisha ni funzo, maisha yanataka uwe humble every time. If you don't humble yourself, life might humble you in a very bad way. Maisha yanaweza kakuhumble katika namna mbaya. Mimi najua kupata, najua kukosa, kwa sababu nimewahi kukosa na nimewahi kupata. Najua kuishi na huyu, najua kuishi na yule. Lakini all in all, ni vizuri unapoishi na mtu ukaacha alama kwenye moyo wake, kwa sababu hivyo ni vitu ambavyo vinaishi maisha yote. Usiishi tu na mtu kama unaishi na mtu, ishi na mtu kama unaishi na binadamu, katika maana ya kibinadamu, katika misingi ya kibinadamu. So mimi nadhani siwezi kujisifia, lakini najitahidi. I have my flaws kama binadamu mwingine, I have my imperfections kama binadamu mwingine. I'm not perfect at all, lakini najua maana ya maisha. Hicho ndicho nachoweza kusema. Yeah.
Sawa, igizaji nikiangalia kutoka kwako naona maisha yao yamebadilika.
Okay.
Wanaishi vizuri, hata kama wanasema wasanii wana pretend, lakini kuigiza maisha kila siku ni ngumu sana. Nikiangalia kama kina Cholo, maisha ambayo wanayoishi sasa hivi, una kabisa kijana anaishi maisha mazuri. Kuna levels za 50,000, 100,000, 200,000 azimpigi tena chenga. Nikamuuliza, nilikuwa napiga naye story, Saidi kama ananiambia, sema mwanangu unaokota? Akasema da bro, kwenye kokota tu. Abduli ni dunia nyingine kabisa kwenye kokota. Tunaamini kila kitu ni biashara.
Ni kweli.
Kuna muda wewe kama producer inabidi upate kingi ili uishi vizuri, lakini unaonekana una share kingi pia na watu. Unapata kingi inawezekana, au unaweza kuwa unapata kidogo, ile kidogo una share kikubwa kwa watu wako. Una moyo gani? Kwa sababu si rahisi mtu kusema jamaa analipa vizuri, ila utasikia ndio hivyo hivyo tunapambana. Ukishaelewa ndio hivyo tunapambana, unajua hapo hakuna namna. Wanasifia unalipa vizuri vijana wako. Do you think unawini wapi? That's why naamini wasanii wengi pia wanalota kufanya kazi na wewe. Hiyo kitu nishachunguza, hata nafikiri pia utakuwa unajua. Kwenye malipo unawini wapi?
Well, eti sijui kama nawini katika namna hiyo, bado hatujafikia kulipana vikubwa hivyo vya kumfanya mtu awe tajiri, lakini you can accommodate mtu akawa comfortable. Umenielewa vizuri? Na akaona kabisa hapa hiki ninachopewa ndicho kilichokuwepo, hakuna kilichozidi, hakuna ninachopunjwa, hakuna ambacho ninadhulumiwa. Kwa hiyo hicho ndicho ninachojitahidi kufanya. Kombolela ina watu 68, watu 32 ndio nyinyi mnawaona kwenye TV, lakini kuna watu 36 wako nyuma. Wewe umekuja hapo na umewaona, huyu anashika kamera, unaambiwa huyu sijui ni DOP, huyu ni editor, huyu sijui makeup, huyu dereva, kwa hiyo huyu mpishi. Kwa hiyo kuna watu nyuma wengi tu. Kwa hiyo lazima utumie hesabu nzuri kuhakikisha kwamba kila mtu anaridhika, sio kikubwa, lakini kila mtu anaridhika.
Anapata, anafurahi.
Yeah.
Okay. Sawa. Tumalize haya maswala ya mwisho. Nikukumbushe mwaka 2022 wakati una introduce, if I'm not mistaken 22 23, unaitambulisha zahanati ya kijiji.
Ndio. Ndio.
Ulisema una kabati lako lina script story. So ukiamka siku utaamua unatoa ipi.
Ni kweli.
Ile mimi waga bado nakaga nao nasema Abduli alijiamini nini, kwa sababu maneno yake yanaishi.
Alafu ile statement mpaka naijutia kwa nini nilizungumza. Sio wewe peke yako, watu wengi wananichapa nayo hiyo statement. Sio wewe peke yako.
Kwenye kabati zimetoka story ngapi? Zimebakia ngapi?
Stock iko vizuri. Kabati bado liko vizuri. Kabati liko la moto kabisa, nashukuru kiukweli, alhamdulillah, kwa sababu of course nimetoa nini? Nimetoa Jivu so far. Kombolela season 2 hata haikuwa kwenye mpango. Haikuwa kwenye kabati. Kombolela nilikuwa nishamalizana nayo.
Hiyo tuita sub brand imejitokeza.
Hii ni bonus from kabati. Yaani sio story ambayo nisema ndo nitoke vipi yangu season 2, hapana. Haikuwepo kwenye range. Jivu ilikuwepo kwenye kabati. Kipindi nazungumza habari za na story kwenye kabati na zindua zahanati, Kombolela hii season 2 haikuwepo. Kwa hiyo hii ni bonus imetoka. Yeah.
Okay. Kwa hiyo tuna saluni ya Mama Kimbo, Kombolela, Jivu, Zahanati.
Yeah. Zahanati. Yeah, 4.
Kwa kama kabati vitoka vitu vinne unaweza kuona ukubwa wake. Kabati bado.
Yaani kama sasa hivi najiuliza nitoe kipi kati ya hiki na kile.
No.
Sikutaji majina.
Sawa, natamani kupaja muda na wewe story. I say nimependa ule msanii wako.
Yope.
Mixing, I know ile yeah.
Mike Song, yeah.
I say, unajua nyimbo ya Kombolela hii season 2 na hit. Natamani nikuimbie.
Nikuone, natamani tusemezane tena.
Inatumika kwenye misiba, inatumika kwenye kuachana. I say, hongera pia umepata msanii mzuri.
Thank you so much.
How do you feel this nyimbo ya kwenye series ina hit? Amba ni sababu tuseme labda ni nyimbo ambayo tunaitumia tu, not official promotion, lakini ina hit. How do you feel kuona kitu chako kinaenda?
I feel good, Kasamaru. I feel perfect. I feel nice. I feel comfortable. Na nafurahi kuona kupitia wazo langu kuna watu wengine pia wana shine hapo. Nilimuita Mike Song.
Unamtumia sana.
Namtumia sana, nimeanza naye kwenye saluni ya Mama Kimbo. Nilikuwa nimeshangaika sana kwa waimbaji wengine na hawanipi the best. Nikakutana naye akanipa ule wimbo One Take. Saluni ya Mama Kimbo. Nilikuwa sijamuona in person. Someone sent it to me. In fact yeye mwenyewe alinitumia. Nilikuwa I almost gave up. Nishatafuta watu wengi na hawaniambii ninachokitaka. Kwa hiyo yeye alikuja muda ambao nimeshachoka. Kapiga tu simu, nimeambiwa natafuta mtu wa kuimbia wimbo wa kufungua series. Hebu niambie maadhi yake. Nikawa namjibu kwa kuchoka, yani kwamba hata utaita kama wanacholeta watu wengine. Lakini aliniletea wimbo, nilishtuka. Nilivyousikia tu nikasema this is it. Watoto wakaniambia kweli Abdul? Nikamwambia haki ya Mungu, huu ndio wenyewe. Hapo nishakamilisha vipindi, sina wimbo wa kufungulia kipindi. Saluni ya Mama Kimbo, siami siami, mtani kwetu siami, kwani nayoona hivyo. Nikamwita, kumwita ndio tukaingia mkataba, nikamlipa pesa yake, nikamwambia nauchukua wimbo tutafanya nao kwenye opening. Lakini hapo hapo kabla hajaondoka, nina series yangu nyingine nitakwambia leo. Series yangu nyingine mimi nilikuwa nataka nifanye zahanati ya kijiji baada ya Mama Kimbo. Nikamwambia naomba ukaniandikie wimbo wa zahanati ya kijiji, zahanati iko hivi na hivi na hivi. Nikamhadithia, akaja akaniimbia, akaniletea ule wimbo zahanati, zahanati ya kijiji ye. Nikaupenda kweli. Mama Kimbo ilivyoisha, nikaona mbona Uswahili umeshika hatamu sana. Nikifanya zahanati mbona kama nitakuwa nimehama genre haraka haraka. Nikamwita tena nikamwambia you know what, sitaki tena kufanya zahanati. Wimbo nitakaa nao. Siku nitakaamua kufanya nitafanya. Naomba nifanyie wimbo wa series inaitwa Kombolela. Ni ya Uswahili. Nikamwambia iko hivi na hivi. Alinitumia demo ile saa 9 usiku. Le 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 le. Saa 9 usiku Kasamaru. Yule mtoto. Hatari.
Yeah, watu wanacheza underground.
Hey, uweze amini alivyonitumia ile demo pale pale. Nikainuka nikaanza kuandika episode 1 ya Kombolela.
Bwana.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
No. Tumalize na hili la mwisho kabisa. Saruni Mama Kimbo Kombolela. Tukaja tukaona lundo ya tamthilia ambazo zinahusu maisha ya Uswahilini. Nafikiri upepo ulikuona pia. Ikawa the popular Uswahilini, Uswahilini, Uswahilini. How do you feel kuona kijiji cha maproducer kinafuata nyayo zako? Na huwa wasemi bahati mbaya sana mtu akiwa uko hai.
Mimi sijui cha kusema. Najua kitu kizuri kinakuwa imitated. Kitu kizuri kinaigwa. Kitu kizuri kinaweza kikaboreshwa zaidi. Kwa hiyo na uhakika hata wao kwenye Uswahili wanaofanya wanaviona vile ambavyo mimi navimiss kuvifanya, ndio wao wanafanya nini? Wanavifanya pia. So ni njia hiyo hiyo ya kuleta vitu bora. Kwa sababu hata mimi Uswahili nimeona kwa watu wengine wakifanya mwanzo kabla sijaingia kwenye tasnia kiukweli kabisa. Nimeona akifanya mtu kama Zamaradi alifanya filamu ya Kigodoro, ilivunja rekodi ya tasnia kwenye mauzo, you see. Kwa hiyo na mimi nilivyokuja na Saluni ya Mama Kimbo nimekuja Uswahilini lakini na kitu tofauti. So nadhani inawezekana na ikawa nzuri tu.
Okay.
Sawa, tumesha kwamba mashabiki zako Abdul Writer hapa.
Nawapenda sana. Nashukuru kwa kuwa nami siku zote za maisha yangu za production. So nafanya kwa sababu nimejigundua mimi ni muoga sana wa production. Sio kitu ambacho nimekizoea, hakijazoeleka kwangu. Na I always tell this to myself, the minute nitakapozoea basi ndio itakuwa kaburi langu hapo hapo. Kwa hiyo niko bado very sensitive. Sijazoea na sitaki kuwa disappoint. Nitapambana, nitaendelea kupambana kuhakikisha nawapa kazi bora nzuri ambazo hamtoboreka, mtajiona kabisa mpo sehemu ya kazi, tutasafiri pamoja. So naomba waendelee kuangalia Kombolela season 2 ambayo inaruka kila Ijumaa, Jumamosi na Jumapili pale sinema zetu chaneli nambari 106. Muda ni saa 1:30 usiku. Lakini kule upande wa pili Maisha Magic nipo naam DSTV nafanya vitu vyangu pale. Kuna series inaitwa Jivu, inapatikana kila siku ya Ijumaa na Alhamis. Only 2 days a week. Mara mbili tu dozi yake inakuwa, lakini inaingia mifupani kweli kweli, na muda ukiwa ni saa 3 kamili usiku. Yeah.
Bwana, huyu ni my brother hapa Abdul Writer, umeweza kumsikiliza. So kama ni producer ambaye unaanza, nafikiri utakuwa umepata kitu kutoka kwake. Kujiamini ndio silaha, lakini usizoe kitu chako. Hajazoe kuzoea production. That's why pengine inampa woga kufanya wonders kila siku. So mimi naitwa Kasamalo, endelea kufurahia interview kali.